Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amelalamika na kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanamchukia hasa wakiona amepata nafasi ya kuweza kusogea viwango fulani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameandika, anasema: "Niko kwenye kuwinda, wanachukia kuniona kileleni, waliojaribu kunizuia kwenye kila kipengele na bado nikatokea juu. Ambacho naamini ni kwamba wakati wa Mungu yuko pamoja nawe, hakuna ambao wanaweza kuwa dhidi yako. Save the date, May 31, Mogadishu family. Ngamia hatishwi na ukame. See you soon on the top." Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Yes, sasa huu ujumbe baada ya kuandika watu wengi wameweza kuja na maoni mbalimbali, lakini kikubwa ambacho anakizungumzia hapa Hassan Mwakinyo ni kwamba inaonekana katika haso zake kuna watu walikuwa wanamfanyia ugumu ili asiweze kufanikiwa baadhi ya mambo, hususan kwenye career hii ya boxing. Lakini pia watu hao hao huenda walimwambia kwamba hawezi kufika mbali, na sasa Hassan Mwakinyo anawadhihirishia kwamba kile ambacho alikuwa anapambana ili aweze kushuka chini kimeshindikana, na kwa sababu yuko juu basi wanachukia kweli kweli kuona Hassan Mwakinyo akiwa juu, na anaamini ya kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini pia anatukumbusha pambano lake la Mei 31 mwaka huu 2024, lile ambalo atakuwa na kibarua cha kutetea ubingwa wake wa WBO Africa, na hapa amepata nafasi ya kupanda ulingoni na bondia kutoka nchini Ghana Patrick Allotey. Yes. Kwenye mahojiano mbalimbali ambayo ameshawahi kufanya Hassan Mwakinyo aliweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo alizipata mpaka kufika hii leo. Kuna baadhi ya watu wa karibu sana ambao walikuwa wana uwezo wa kumsaidia ili aweze kusogea, lakini hawakumuonesha ushirikiano ule ambao ulipaswa kutokana na mahusiano ya ukaribu waliokuwa nao. Lakini pia tuliweza kushuhudia hata kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni aliandika akasema kwamba endapo unakuwa na rafiki ana wadhifa fulani au yuko kwenye nafasi fulani ya kuweza kukusaidia na asikusaidie, basi hakuna haja ya kuweza kuendelea naye, kwa sababu huyo mtu hana nia njema na safari ya maisha yako sasa katika mafanikio. Tafsiri yake ni kwamba ukiwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia na hajakusaidia, manake hataki ufike mbali. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi sana ambazo Hassan Mwakinyo aliweka wazi sasa kwenye safari yake ya masumbwi, na sasa anatuambia kuna baadhi ya watu wanachukia kuona akiwa kileleni. Na hii imekuja baada ya kutengeneza rekodi ya kupanda viwango vya WBO, ambapo Hassan Mwakinyo tumeshuhudia listi ya mabondia ambao wanashika nafasi mbalimbali kwenye mkanda wa WBO. Mwanzo Hassan Mwakinyo alikuwa nafasi ya 15 na sasa yuko nafasi ya 13 hiyo kwenye WBO, na hii imekuja baada ya kutoa ubingwa wa WBO Africa, ubingwa ambao aliupata Januari 27 mwaka huu pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amani New Complex. Lakini pia Hassan Mwakinyo amepanda kule BOXREC na kuwa bondia namba 1 Afrika kwenye uzito wa kati, nazungumzia division ya middle. Lakini pia katika ardhi ya Tanzania kwenye uzito wa kati anashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nafasi ya kwanza Afrika, nafasi ya kwanza Tanzania, lakini pia nafasi ya 13 kwenye viwango vya ubingwa wa WBO. Sasa kwenye haya mafanikio ya Hassan Mwakinyo anaweka wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanamchukia. Yes, kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, kwa upande wako ulikuwa unamshauri nini? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.